Ehe, mambo ni moto kweli kweli bwana. Ibraah wa Harmonize amefanya balaa zito sana katika mtandao ule wa YouTube na ameweza kupokea matusi mazito sana kutoka upande ule wa WCB. Basi tuungane mwanzo hadi mwisho ili tujue ni kitu gani ambacho amekifanya kutoka katika mtandao ule wa YouTube na kwa nini amepokea hayo matusi kutoka upande ule wa WCB. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, hiyo itafanya kuwa karibu na channel yetu na upate habari zote za hapa town. Langu jina naitwa El Chapo with Go to the Hub. As we know, Ibraah ni msanii mzuri sana kutoka kwenye ile lebo ya Konde Gang na anawakilisha vizuri wasanii wachanga ama wasanii ambao wanachipukia katika game hili la Bongo Flava. Tunaona wazi kwamba Ibraah anakuja vizuri sana katika mitandao ya kijamii na tunaona wazi kwamba Ibraah leo ameenda kufanya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi, hususan watu wale wa WCB ama watu wale wa mziki upande ule wa WCB. Hivyo basi Ibraah leo ameweza kuachia nyimbo yake ambayo inafanyika kwenye la Jipende video, na hii ni ngoma ambayo imefanyika pale studio katika usimamizi mzima wa Konde Gang. Hivyo basi nyimbo imetoka tayari na imetoka video yake siku ya jana, na mpaka dakika hii ina masaa 19 tangu iachie katika mtandao ule wa YouTube. Sasa kitu ambacho kimefanya mpaka Ibraah amepokea matusi kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kuhusu kwamba kupita ama kuwapita wakina Diamondplatnumz na Rayvanny katika mtandao huo wa YouTube. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba nyimbo ya hiyo iliachiwa wiki moja nyuma ambayo ilikuwa ina takribani viewers milioni 1,500,000, na hiyo iliachiwa wiki moja ndio ukapata au viewers milioni 1,500,000 kwa wiki moja. Lakini ukiangalia kwa makini kabisa utagundua kwamba hata nyimbo ya Rayvanny iliachiwa siku 6 kabla na ndiyo ikapata viewers milioni 1 kamili. Yani ndani ya siku 6 ndio ilipatikana viewers milioni 1. Hii ni nyimbo ya Rayvanny ambayo inafanyika kwenye la Chawa ambayo ameshirikisha Whozu na wasanii kutoka nchini South Africa. Lakini ukiangalia kwa nyimbo hii ya Ibraah kutoka pale Konde Gang ameachia siku ya jana na mpaka dakika hii ina masaa 19, na imeweza vipi kushika kupata viewers ya milioni 1,100,000 kwa masaa 15. Ni basi watu wengi wametoa maoni yao kuhusu swala hili kuona wazi kwamba Ibraah anatumia njia ambazo sio sahihi kupata viewers wake. Lakini ukiangalia kwa makini utagundua kwamba watu ni wengi sana ambao wamempa malalamiko au wametoa matusi kupitia swala hili la Ibraah kupata viewers wengi kuliko Diamondplatnumz na kuliko Rayvanny. Sasa kuna huyo hapa kwenye la Jackson D anasema kwamba Ibraah wewe ni noma. Pia kuna mwingine hapa kwenye la Ombeni Saki anasema kwamba una uwezo wa kuwazidi WCB, kuna kitu umekifanya hapo kaka. Lakini ni wengi sana ambao wametoa maoni yao kuhusu swala hili la Ibraah kuwazidi Diamondplatnumz na kuwazidi WCB kwa hivyo basi itapendeza zaidi nao kutoa comment yako kuhusu swala hili la wewe unaonaje kuhusu Ibraah alivyowazidi Diamondplatnumz na alivyowazidi WCB kwa ujumla. Hivyo toa comment yako kwenye comment section hapo, unazungumza swala hili kwa kina. Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Peace.